Hii tournament na kufund hii tournament ya volleyball hapa Wajir. In fact, it is the first volleyball tournament ambaye imefundiwa na politician kutoka Wajir. Makofi kwa Kabambai. This is the first tournament ya volleyball hapa Wajir yenye imefundiwa na a local politician from Wajir County, and that is Honorable Kabambai.
Nataka kushukuru sana kwanza games zote mbili zile zimeenda finals na zile hazijaenda pia nataka kuwashukuru. Najua kulikuwa na teams 8, si ndio? Kama wako hapa nataka kuwashukuru sana kwa kutafuta fursa, si wako? Nataka kuwashukuru sana, hamja make kufika finals, lakini mandugu zenu wamefika, na kama hao wamefika, wametuwakilisha sisi wote. Kwanza watu wanafaa kujua kwa sababu gani tumeweka volleyball. Hivi kuna mtu alisema wamesahaulika ya kwanza, watu wana focus tu football. Sasa mimi nataka tuchange style. Tunaenda volleyball, tunaenda netball, tunaenda tennis, si ndio? Handball, gani ingine? Athletics. Na nataka wasichana wajitokeze next time. Mujitokeze vizuri, tunawafanyia very good. Sasa next ni nyinyi, mjitayarishe. Football pia hatujawasahau. Sasa sisi tunafanya zote pamoja. Very soon tutakuwa tuna launch football tournament ya 30 wards Wajir County. 30 wards wacheze, wakuje sub county wacheze, tukuje sasa Wajir sasa final. Na hiyo siku nataka kuwaletea chief guest wa nguvu sana, nguvu sana, tena mnampenda sana sana, lakini siwezi sema leo, itakuwa surprise. Amekubali kukuja kushuhudia final ya Wajir. So hiyo siku mtajitayarisha vizuri. Kuna mtu muhimu sana atakuja kushuhudia na mnampenda, mimi najua sana. Tusikizane. Tumeweka kwa sababu moja, kuleta watu wetu pamoja, Waislamu, Wakristo, watu ya security na Wakenya, wakaaji wa Wajir. Najua hii volleyball watu police, KDF wamecheza, wananchi pia walikuwa. Sasa kumekuwa na ile relationship, tume enhance relationship kati ya wananchi na security. Watu wanasemanga watu ya security ni watu wakali sana, wanashika watu, lakini wamekuja kwa kiwanja wakicheza na nyinyi. Sasa sisi tunataka kuleta a new style in Wajir kwamba sasa mkashiriki nyinyi wote mkacheza na hawa. That is why the county commissioner and his security team wako hapa kukuja kuwa congratulate. Na hiyo ndio ile kitu tunataka. Tunataka community policing. Wakaaji wa Wajir na security mkuwe watu moja, si ndio? Mkisikia uhalifu, mkisikia mambo mbaya, mkisikia wale watu wanasumbuanga, msiseme ati huyu ni mtu wangu. Mnakuja na nyinyi pia mnakuwa watu wazuri. Ya pili, vijana. Kuna mambo mingi inaendelea, mambo ya drugs, kuna mambo ya Al-Shabaab. Sisi tunataka vijana wetu wakuwe vijana wa kutii, vijana wale wako na heshima na wanapenda nchi yao na wanapenda kaunti yao. Hiyo ndo reason mbili tu tumeiweka. Na mimi kama women rep yenu, mimi nitawashikilia na nitatembea na nyinyi vizuri. Na nyinyi mnihakikishe tu kitu moja, kuanzia leo mtakuwa watu wazuri wa kutii sheria, wa kuweka amani. Tunataka Wajir ya watu moja. Msiseme huyu sijui ametoka wapi, sijui ni kabila gani, sijui ni... Sisi wote ni watu wa Wajir. Hata kama umetoka down, uko hapa kazi, Mahali sasa hivi unalala, watoto wako wanaenda shule, unakaa ndio kwako. So sisi wote tupendane, si ndio?
Kuanzia leo ukisikia habari yote ambaye inafaa kutolewa, tuko hapa na OCPD wenyu, simama bwana OCPD. OCPD wenyu ndio huyu wa Wajir East, na tuko na ofisa wangu mwingine tena wa security yuko hapa. So muhakikishe kwamba police station ni nyumbani. Mtu usiogope kutoa habari kwa sababu unafikiria sijui utapelekwa wapi. Hakuna mtu atakuharass. Sawa sawa. Kwa sababu huduma bora ni haki ya mwananchi. Huduma bora ni haki ya
Kwa sababu ya national news, mambo ya drugs na emphasize.
Yeah. So ile kitu ningependa kuambia vijana, hii bangi ya Shashamane hii inatoka Moyale, inapitia Bute, Basir, Buna, Eldas, inafika town hii. Tunajua ile dark street inaitwa what street iko hapo? Dead Street. Tafadhali mjiepushe na hiyo kitu. There is no future in drug addiction. There is no future kwa maneno ya madawa ya kulevya kabisa. Usijidanganye. Na pia nataka masheikhs, mapasta muhakikisha kwamba wakati kama ya Jumapili ama wakati wa maombi, tafadhali muhimize, kesho ni Friday, muhimize vijana wajiepushe na maana ya madawa ya kulevya, kwa sababu tunataka jamii ambayo inasonga mbele, ambayo inatii sheria na jamii ambaye ina embrace ile inaitwa spiritual nourishment, kwa sababu hiyo ndio vile jamii itaenda